Ndo wanaendelea kujiweka vizuri na kuonesha ubora wake. Kwa mfano mtu kama Ateba, Ateba bado hajaonesha hata robo ya kiwango chake. Yeah, bado Ateba, yani kwa mfano kama unakwenda Morogoro, ndio kwanza upo Kimara, ndio Ateba, ndio kwanza Bado magorofa anayaona, bado hajaanza hata kuona poripori la kuelekea Chalinze.
Yani bado.
Kwa hiyo huyo ndio, yani bado kabisa. Na leo Ateba hapo sasa ndo naanza kuchangamka sasa. Na leo Ateba kawafanya vibaya sana ndugu zangu. Sijui kama mmeona, amechukua ile mali akaondoka nayo, wakaja wale mabeki wa Colombia akawafinya wa yakapitiliza huu, alafu akapiga engo moja ya hatari sana. Yule Ateba atawaua watu nyonga. Yule Ateba atawafanya watu waishi maisha magumu hapo baadaye baada ya kustaafu mpira, kwa sababu anavyowakamua sio kawaida. Kawakamua ndani ya 18 mabeki watatu walikuja kichwa kichwa, wakajua wanamfuata sijui nani, basi kawazima ndani wap, alafu akapiga. Na hiyo inakuonyesha ni utulivu aliyokuwa nao Ateba. Angekuwa ni mshambuliaji mwingine wa mashaka, yani pale angebutua huu, sijui umeelewa, yani mshambuliaji mwenye wasiwasi na maisha. Lakini Ateba ana mali, ana mabeki watatu wamemfuata, akawazima wote, akawapindua, akaangalia kipa amekaa sehemu gani, akapiga mkwaju wa moto, goli moja la maana kweli kweli wamechezea Azam FC. Ateba yule.